Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, Kenya, Marekani, Saudi Arabia, mataifa yale ambayo mnanifahamisha mnatazama hii kanda kutoka, na wasalimia hamjambo. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari, hatimaye jeshi la Tanzania limeweza kutumiwa ujumbe mkali wa kumng'oa Suluhu Hassan Ikulu tarehe hizi ambazo zimeweza kutangazwa na barua hii ambayo imeweza kutumwa. Nitasoma hii barua moja kwa moja kuhusiana na maandamano ambayo yatafanyika Tanzania, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja, tutaangalia kila kipengele kinazungumzia nini baada ya jeshi la polisi Tanzania kutumiwa ujumbe ambao ni mkali. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Tazama, unapotazama umeandikiwa subscribed, wewe usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha bado hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamishwa kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna barua hapa ambayo imeweza kuchapishwa na imeweza kuwa posted na yule ambaye anaitwa Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati katika taifa la Tanzania. Barua hii nitaisoma ambayo imetumiwa jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania JWTZ. Haya, linaanza kwa kusema hivi: Tanzania mpya, taarifa kwa vyombo vya habari, jeshi la ulinzi wa wanajeshi Tanzania. Yaani wametumiwa wanajeshi wa ulinzi wa wananchi wa Tanzania, na limeweza kuandikwa tarehe 27 Novemba mwaka huu. Naenda kusoma moja kwa moja. Wameandika ujumbe huu kuanzia number 1 to number 7. Kwa hivyo nitakupitisha haraka haraka, ingawa maandishi ni madogo, lakini nitajaribu kila niwezalo kuhakikisha kwamba nimeuleta ujumbe huu vile umeandikwa, kwa sababu mimi sitaki kuongeza lolote ila tu kusoma vile barua hii imeweza kuandikwa. Number 1, wanasema ya kwamba tumesikitishwa sana na mienendo ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kuendelea kukaa kimya wakiangalia na hata kuwezesha ubakaji na ukiukaji mkubwa kabisa wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haki za msingi za wananchi unaoongozwa na serikali haramu na dhalimu ya Samia Suluhu Hassan na genge lake. Ni ujumbe wa kwanza. Number 2, pamoja na kupewa jukumu la kikatiba la kulinda taifa la Tanzania, Jeshi la Wananchi Tanzania limeshindwa kukomesha na badala yake kuwezesha matukio ya utekaji, mateso, mauaji na kupotea kwa raia kunafanywa na genge la Counter-Terrorism CT linalojulikana kama Chinja Chinja, kikosi maalum cha kuzuia magendo, vikundi haramu vya Task Force pamoja na magenge mengine ya wahalifu yaliyopo chini ya idara ya usalama wa taifa TISS wanaofanya kazi na askari wasio waaminifu wa jeshi la polisi Tanzania. Number 3, tumefedheheshwa sana na taarifa za uwepo wa majeshi ya mamluki kutoka nchi jirani ambayo wamekuwa wakiua raia bila udhibiti wowote. Number 4, ni dhahiri kwamba jeshi la wananchi Tanzania wameshindwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi kwa mujibu wa ibara ya 147 ya Katiba na Sheria ya Ulinzi ya Taifa na ya mwaka 1966 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2023 na hivyo kuweka maisha ya wananchi wa Tanzania rehani. Number 5. Bila shaka Jeshi la Wananchi Tanzania limekuwa mshirika muhimu katika jaribio lililofanikiwa la uhaini lililoendeshwa na Bi Samia Suluhu Hassan na genge lake kupitia kwa kandarasi yao na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliyoendeshwa na Jaji Jacobs Mwambegele na wahini wenzake 6 kwenye tume pamoja na mamia ya watumishi walioongozwa na ndugu Ramadhan Kalima. Namba 6 wanasema ya kwamba, maandishi ni madogo lakini najaribu kusoma tu. Namba 6 wanasema hatuna shaka kuwa Jeshi la Wananchi Tanzania linatambua kuwa serikali iliyopo mamlakani ama madarakani haikuchaguliwa kihalali na hivyo haiwezi kutoa maamuzi ama maelezo yoyote halali na hivyo kila kinachofanyika chini yake ni batili. Namba 7 ya mwisho. Tunapenda kukumbusha Jeshi la Wananchi Tanzania ni jeshi la wananchi, sio jeshi la viongozi. Hivyo wajibu wake ni kuhakikisha maandamano makubwa ya amani yasiyo na kikomo yatakayoanza ya Jumanne tarehe 9 Disemba mwaka huu katika maeneo yote ya Tanganyika yanafanyika huku wananchi wakilindwa. Wananchi watakuwa wanatekeleza wajibu wao kikatiba kulinda na kukomboa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotekwa nyara na genge la wahuni linaloongozwa na Samia Suluhu Hassan. Barua hiyo imefika mwisho, ambayo wanadai kwamba imeweza kuandikwa na wananchi wazalendo wanaodai haki, uhuru, usawa, uwajibikaji, ukweli na kupatikana kwa katiba mpya inayotambua Jamhuri Huru ya Tanganyika na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yaani ni ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa kwa Jeshi la Polisi Tanzania ili kuhakikisha kwamba maandamano ambayo yasiyokuwa na kikomo yakianza tarehe 9 wahakikishe ya kwamba wameweza kutoa ulinzi ule ambao unastahili, kwa sababu kutakuwa na maandamano ya amani ya kuhakikisha kwamba wanafutilia mbali uchaguzi uliokamilika tarehe 29 mwezi jana. Haya yatatimia kweli? Mimi sina lingine la kuongeza, ila tu ni kuleta ujumbe ambao vile umeweza kuandikwa na kuwa posted na Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati Tanzania. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwaletea haya yote. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.